Ni salama rohoni mwangu,
Salama, salama,
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama,
Baba yetu na Mungu wetu, hakika ni salama katika mioyo yetu kwa sababu tunakuabudu wewe Mungu uliye hai. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante kwa kutulinda e Bwana. Tuko tayari Mfalme wa Falme, Mungu kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru. Amen. Niachie sauti hapo. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote tena jioni hii ya kipekee ambayo Mungu ametupa leo kwa neema yake, ikiwa ni siku ya tatu ya kufunga kwetu, kujinyenyekeza mbele za Bwana na kujisikizisha sauti yake. Mungu akubariki sana. Tumebakiza kwa neema yake siku ya kesho na kesho kutwa. Mungu akupe neema ya kuhudhuria na naamini kuna hatua utakuwa unasogea. Semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, je, unamjua Mungu unayemwabudu? Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Na maandiko yetu tunayoyasimamia yanatoka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16 mpaka wa 31 kule. Mistari mingine tutaishughulikia kesho na kesho kutwa, lakini tuliisoma yote siku ya juzi, lakini leo nikusomee tu ule mstari wa 16 na ule wa 23 ili niweze kwenda nayo vile ambavyo Mungu amenipa kwenda nayo siku ya leo. Anasema hivi: Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athena na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Mstari wa 23, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jana tulisema kidogo kwamba ustawi wa maisha yetu umefungamanishwa na mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa Mungu aliye hai. Kustawi kwa ndoa yako, kustawi kwa maisha yako kama kijana, kustawi kwa maisha yako kama mama, kama binti, kama msichana. Mungu alivyotuumba amefungamanisha huo ustawi na ibada, na mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukimtoa Mungu aliye hai katika mfumo wako wa ibada na kuingiza miungu mingine, lazima ustawi unaharibika, iwe kwenye ndoa, kwenye maisha yako binafsi, kwenye utumishi, lazima. Na nilikuonyesha jana kwa habari ya wana wa Israeli walipopenyezewa tu miungu mingine, wakapenyezewa ndama, wakaambiwa huyu ndiye Mungu aliyekutoa Misri. Saa hiyo hiyo wakajiharibu nafsi zao, wakawa wenye shingo ngumu, wakawa wamepotoka na wakawa wameiacha njia ambayo Bwana aliwaamuru. Kwa nini? Mfumo wa ibada umeshabadilika. Mungu unayemwabudu tumesema kwamba ndiye Mungu atakayetawala maisha yako na kufanya maamuzi. Uwe na tabia gani, uwe unafikiri namna gani, uwe unafanyaje maamuzi. Mungu unayemwabudu.
Ndiyo atafanya maamuzi haya. Na ndio maana shetani anachotafuta wakati wote akiingia kanisani, anachotafuta ni kuvuruga mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ajikalishe yeye mwenyewe kwenye hilo kanisa. Kwa hiyo mtakuwa mnadhani mnamwabudu Mungu aliye hai, lakini kimsingi system ya kumwabudu Mungu aliye hai ishavurugwa. Akiingia kwenye familia ni hivyo hivyo. Akiingia kwa mtu binafsi ni hivyo hivyo. Unaweza ukaja kanisani hakuna shida, na ukamtaja Yesu kabisa hakuna shida, lakini mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai umeshavurugwa. Ndio maana Yesu anasema nao waniabudu bure. Maana yake nini? Wako kanisani wanalitaja jina la Bwana, lakini mfumo ule wa ibada kwa Mungu aliye hai umeshaharibiwa. Wanachokiabudu hawakijui. Wamepenyezewa kitu kingine, lakini sio Mungu aliye hai, japo wanamtaja huyo Mungu. Ndio maana anasema niondoleeni kelele zenu. Kwa nini kelele? Mfumo wa ibada ushaharibiwa. Anayeabudiwa sio Mungu aliye hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimezaliwa ukoo wetu ni ukoo wa kichifu. Chifu huwa anakuwa na kiti cha utawala. Pamoja na mambo mengine yote, kazi ya chifu ni kutunza mfumo wa ibada wa miungu. Kutunza mfumo wa ibada wa miungu. Na Mungu yule ambaye ndio anaabudiwa na chifu na huu ukoo mzima, ndio Mungu atakayeamua hatma, tabia na ustawi wa huo ukoo au kabila au hilo eneo lote. Huyo Mungu ndio atakayeamua. Ndio maana watu wote wakitoka mjini wakienda kule lazima wafike kwa chifu, wakikaribie kile kiti, kwa sababu yule Mungu wa chifu ndio Mungu wa ukoo, ndio Mungu anayeamua aina ya maisha. Hata ukiwa mjini, yule Mungu ndio anaamua. Ndio maana unaweza ukakuta baadhi ya makabila ikifika miezi fulani fulani lazima waondoke kwenda. Kwa sababu gani? Miungu inayoamua aina ya maisha yao inadai lazima warudi, lazima warudi, lazima warudi. Kwa hiyo wataachilia kama ni aina ya maisha ya ulevi, huna namna ya kuchomoka. Kama ni aina ya maisha ya kikahaba, au utapambana sana kwa nguvu zako, lakini mpaka unaweza ukaharibu ndoa na roho inakuuma kabisa kwamba kwa nini ndoa, hutaki hiyo tabia, lakini unajikuta kwamba shida ni nini? Aina ya Mungu anayekutawala. Mfumo wako wa kuabudu ni mfumo ambao umemruhusu Mungu wa aina gani? Ni mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai au ni mfumo wa ibada kwa miungu? Sasa mimi nilipookoka nikajua, nikasoma Biblia, nikajua Biblia inatuambia kwamba na tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nilipojua tu namna hiyo, fahamu zangu zikafunguka, nikasema Bwana, ninakikataa kiti cha chifu katika jina la Yesu. Yule Mungu anayetawala ukoo wetu kupitia chifu hana mamlaka tena juu yangu, hana mamlaka juu ya watoto wangu, hana mamlaka juu ya nafsi yangu. Sitaweza kukikaribia tena kiti cha chifu, nimekikataa kwa jina la Yesu Kristo, maana nimefunguliwa mlango wa kukikaribia kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Ni kiti cha rehema, kinaitwa kiti cha rehema, kimefunikwa na makerubi na maserafi namna hii. Ndipo anapoketi Mungu aliye hai. Anasema tumefunguliwa njia ya kukikaribia kiti cha rehema ili tupate rehema na neema.
Ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo nilikataa miungu ya kwetu, nilikataa kile kiti cha chifu. Tunapata taarifa kutoka huko, chifu sijui amesema anataka nini, anataka nini, toeni pesa, toeni pesa. Nikawaambia hakuna, sadaka yangu haiwezi kwenda kwa miungu. Haleluya, sadaka yangu inakwenda kwa Mungu aliye hai. Nilibadilisha mfumo wa ibada kutoka kwa miungu kwenda kwa Mungu aliye hai. Mpaka leo hii inawezekana watu wapo kwenye kanisa wanasali, lakini mfumo wao wa ibada unatawaliwa na miungu, lakini sio Mungu aliye hai. Kwa hiyo mnaweza mkawaona wako kanisani, lakini tabia ni za ajabu. Wako kanisani, mambo ni ajabu. Shida ni nini? Mfumo wa ibada hautawaliwi na Mungu aliye hai. Ni mfumo wa ibada sio kwa Mungu aliye hai, ni mfumo wa ibada kwa miungu. Japo wakifika wanamtaja Yesu, wanamtaja Mungu, lakini mfumo wao wa ibada ni kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kwenye familia, kama baba ana mfumo wa ibada nje ya Mungu aliye hai, au mama ana mfumo wa ibada kinyume na Mungu aliye hai, na baba ana mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai, hiyo vita yake hujawahi kuiona huko ndani, kwa sababu kila Mungu anataka kujiestablish. Kwa sababu kumbuka, Mungu atakayekuwa anaabudiwa atapenya mpaka kwa watoto. Yule Mungu wa ukoo wa chifu anakwenda kwenye familia, akipita kwenye familia anakwenda kwa watoto, watoto anakwenda hivyo, anakwenda, atahakikisha ameshika maeneo yote. Kwa hiyo kama humo ndani kuna mifumo miwili tofauti ya ibada, vita yake hujawahi kuona. Ngoja mama aamke saa 8 za usiku wanaomba, utasikia mfumo mwingine unakataa, unanipigia kelele, unapiga makelele hapa. Shida ni nini? Kuna mifumo miwili tofauti. Kwa hiyo kila Mungu anataka kutawala kwa mfumo wa kwake. Kwa hiyo Mungu mwenye nguvu na atakayepewa nafasi ndio atafanya nini? Ndio atatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati fulani niliona mahali fulani baba alikuwa na mfumo wa ibada kwa miungu. Hatari, mfumo wa ibada kwa miungu, lakini ni Mkristo, anakuja kanisani hivyo. Na yule Mungu alikuwa anamtawala yeye na akapita mpaka kwa watoto. Yeye yuko huko, watoto wako mjini. Lakini kwa sababu ndio anatawala aina ya maisha ya wale watu. Kasikia tu mtoto wa kwanza ajali pikipiki, guu kavunjika, awekwa pembeni. Hatujakaa sawa, mtoto wa pili na yeye ajali pili, mguu umevunjika, amewekwa pembeni. Anawatengenezea aina ya maisha. Mtoto mwingine sijui kakumbwa na kitu gani. Kwa hiyo walikwenda wakamalizwa wote. Kwa sababu gani? Ndiyo Mungu aliyekubalika kwenye familia na mfumo ule wa ibada. Mwisho kabisa, mwisho akaja akamalizwa baba mwenyewe. Baba akalala, lakini watoto wakawa wametengenezewa aina fulani ya maisha. Hawajui, hawawezi kuzinduka kwa sababu wameshikwa, nafsi zao zimeharibiwa, namna ya kufikiri tena imeharibiwa, hawawezi kuzinduka. Lakini nenda kaangalie hata hapa Tanzania ukitembea, kuna baadhi ya mikoa ambayo mfumo wao wa ibada haujamruhusu Mungu aliye hai, imeruhusu miungu mingine. Unaona kabisa, ukiangalia mazingira unaona umaskini, umaskini, yani kumekaa kaa namna hii. Umeona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya Mungu alinayo, ndiyo anaamua aina ya maisha yao. Lakini walipoanza tu kuruhusu Injili na kubadilisha mfumo wa ibada ukatoka kwa miungu kwenda kwa Mungu aliye hai, unashangaa fikra zao zinafunguka, aina ya maisha inabadilika, na mazingira unaona yana change kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu wamebadilisha mfumo wa ibada kutoka kwa miungu kwenda kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana nataka nikwambie wewe, jaribu. Biblia inasema onjeni muone Hata kwenye hiyo ndoa yako hali ilivyo ni kwa sababu uko mfumo wa ibada unaoruhusu miungu mingine. Ndio maana hakuna furaha, hakuna amani, hakuna nini. Lakini kama umeruhusiwa mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai, lazima tu amani inaingia shwa. Hamna kitu lakini furaha inaingia shwa, maelewano yanaingia shwa, na watoto wanakuwa kwenye neema hiyo, kwenye neema hiyo, kwenye neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nipige hatua kidogo. Katika vifungu ambavyo nimekusomea, anasema pale kwenye ile teksti yetu, anasema mstari wa 16, Paulo alikuwa akiwangojea huko Athens na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Paulo alikuwa anawangojea kina nani? Nikupe historia kidogo. Biblia ni tamu sana. Alikuwa anawangojea kina nani? Unaweza ukajiuliza hiyo swali. Paulo katika kuhubiri kwake alikuwa na wanasema 3 missionary journeys. Safari tatu za kimishonari. Safari ya kwanza alitoka na Barnaba. Safari ya kwanza alitoka na Barnaba, Matendo sura ya 13. Safari yake ya kwanza ya kimisheni. Wakaenda wakahubiri na Barnaba, ilikuwa na John Mark. Lakini safari ya pili Paulo akataka tena kwenda na Barnaba na kumchukua na John Mark, lakini Paulo alimkataa John Mark. Akasema mimi siendi naye, huyu sio mtu sahihi kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye safari ya kwanza ya kimishonari John Mark aliwakimbia, aliwaacha, hakumaliza nao huduma. Kwa hiyo Paulo akasema huyu sio mtu sahihi katika kutimiza maono ya Mungu aliye hai, siwezi kwenda naye. Kwa hiyo wakatofautiana na Barnaba. Barnaba akasema okay, mimi namchukua John Mark, naenda naye njia hii. Paulo akasema okay fine, wewe nenda naye, mimi simchukui, mimi nitamchukua Sila. Kwa hiyo Barnaba akamchukua John Mark na Paulo akamchukua Silas. Wakaenda. Sasa nini hapa tunataka kujifunza? Kwamba John Mark alikuwa sio mtu sahihi kwa Paulo, lakini alivyoenda na Barnaba bado alifanya vizuri. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa sio sahihi kwangu, lakini akawa ni mtu sahihi kwako. Sio sahihi katika kunisaidia mimi kutimiza maono, lakini akawa ni mtu sahihi kwa mtumishi mwingine. Lakini tunachotakiwa kumuomba Mungu ni kwamba atupe watu sahihi, ikiwa ni kwenye ndoa, ikiwa ni kwenye huduma, ikiwa ni majirani, ikiwa ni kwenye kazi, ikiwa ni kwenye biashara. Mungu atupe watu sahihi ambao tutaenda nao katika kutimiza maono ya kimungu. Na kwa sababu hiyo Mungu atuondolee watu ambao sio sahihi, ambao watatukimbia, ambao watatukwamisha, ambao watakuwa goigoi, sio watu sahihi katika kutimiza malengo. Mungu atuepushe nao. Sisi hatuwezi kuwajua wakati mwingine, lakini Mungu anawafahamu kwamba huyu nikimwacha na Undole si mtu mbaya, lakini sio mtu sahihi. Sawa sawa jamani, si mtu mbaya, lakini tu si mtu sahihi katika kutimiza hayo malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Mungu alimwambia Ibrahim, toka wewe katika jamaa yako, kwa sababu hao jamaa yako si watu wabaya, lakini sio watu sahihi. Ukiendelea kukaa nao hutatimiza vision ambayo mimi nataka kutimiza pamoja na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwa Ibrahim, na waachaje wazazi wangu, na waachaje wajomba zangu, na waachaje ndugu zangu? Lakini mimi nakwambia ipo gharama. Mungu akishasema kumtii yeye ipo gharama. Ibrahim alifanya ukaidi kidogo, alivyoondoka akaondoka na Lot. Na walipofika kule mbele, unaona waligombana. Wachungaji wa Loti Na wachungaji wa Ibrahim wakawa wanagombana mpaka Ibrahim akaja akamwambia Loti, tusigombane, sisi ni ndugu, tusigombane. We chagua ni eneo gani unalotaka kwenda, chagua. Loti akaangalia namna hii, Loti akaangalia, akaona lile bonde la Sodoma ni zuri, akachagua upande huu. Ibrahim akamwambia sawa, ukichagua huku mimi nitaenda huku, ukichagua huku mimi nitaenda huku. Pale walipotengana tu na Lutu, ndipo unaanza kuona sasa Mungu akifanya naye kazi baada ya kutengana, kwa sababu hakuwa mtu sahihi katika kutimiza vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimwangalia Samuel alimlilia sana Sauli, alimlilia sana, anamwambia Mungu, Mungu, Sauli, Sauli mfalme. Mungu akamwambia Samuel, kwa nini unamlilia huyu? Mimi nimeshamkataa, nimeshamkataa. Hawezi kutimiza yale mimi ninayotaka, mimi nimemkataa. Anamwambia Samuel, weep no longer for Saul, I have rejected him. I have rejected him. Sio mtu sahihi, sio mtu sahihi. Wakati mwingine wachungaji tunajisikia vibaya sana. Mtu alikuwa unamtegemea kaondoka kanisani, kafanya hivyo. Wakati mwingine kwa kiburi, kwa jeuri, roho inauma. Lakini nakwambia hivi, kiongozi mahali popote mtu akiondoka, we jipe moyo mkuu, inawezekana hakuwa mtu sahihi. Kwa hiyo Mungu tukamfungulia mlango afanye nini? Aondoke. Kwa sababu iwayo yoyote ile, iwayo yoyote ile, iwayo yoyote. Lakini kazi yetu ni kumshukuru Mungu kwamba Mungu, mtu ambaye sio sahihi, tumia sababu yoyote ile aone mlango aende. Lakini mtu ambaye ni sahihi, funga milango asitoke, kwa sababu huyo atasaidia katika kutimia kwa maono ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini muangalie Musa. Musa alilelewa kwenye nyumba tajiri, palace ile ikulu ya Farao. Kulikuwa na kila kitu. Na wanathiolojia wanasema inasadikika kwamba Farao ndio alikuwa anataka kumrithisha Musa ule utajiri na kila kitu. Lakini Biblia inasemaje? Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Alitoka akiacha ule utajiri akaenda kwa Waebrania kupata tabu pamoja nao kutimiza kusudi la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa nyumba ya Farao inawezekana walikuwa sio wabaya, lakini hawakuwa watu sahihi katika kutimiza maono ya Mungu aliye hai. Watu waliokuwa sahihi ni wale waliokuwa wanaonekana maskini, ni wale waliokuwa wanaonekana wako kwenye utumwa, ni wale waliokuwa wanaonekana wako kwenye kilio, ni wale waliokuwa wanaonekana hawana fedha. Wale, they were the right people for the vision of God. Hallelujah kwa mwana kondoo. Wakati mwingine tunaweza tukatamani kuwa na watu matajiri, tunaweza kutamani kuwa na watu wenye vyeo, lakini probably they are not the right people kwenye kuaccomplish mpango wa Mungu aliye hai. Lakini watu masikini, watu wasiojiweza, wao wanaweza kumlilia Mungu aliye hai wakasukuma huduma kwenda mbele. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tajiri mpaka aje kuanza kulia machozi kwa ajili ya huduma ni shughuli, ujue ameguswa sana na Mungu. Lakini ndio maana hata Daudi wakati anaanza huduma watu 400 wote walikuwa ni maskini. Oh, hai. Wale wanaoweza kulia, wanaoweza kumtafuta Mungu. Si unajua tajiri akiomba, Baba katika jina la Yesu Kristo tusaidie, Mungu tuwezeshe, kwa sababu lakini sisi Bwana, sisi ndio Baba katika jina la Yesu, Mungu tuangalie, Mungu tusaidie. Yaani unavuta nguvu zote mpaka ile energy ya mwisho. Glory be to God. Anasema wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Matajiri ni watu wazuri, lakini mara nyingi hawana bidii. Hawana bidii. Lakini sisi bwana, usifanye mchezo. Saa 8 za usiku tumeamka. Saa 12 tuko tunaanza siku na Bwana. Oh, tunasukuma watu sahihi kwenye maisha yako. Glory be to God. Kama unamuomba Mungu akupe mchungaji, muombe Mungu akupe mchungaji sahihi. Kama mchungaji unaomba Mungu akupe kondoo, muombe Mungu akupe kondoo walio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Paulo alimchukua Silas. Silas alikuwa ni mtu sahihi kwake kwa sababu walipigwa pamoja, walifungwa pamoja, walilia pamoja, Waliomba pamoja, waliimba pamoja gerezani, walifunguliwa pamoja mpaka kusudi la Bwana lilipotimia. Hakuna aliyemwacha mwenzake. Haleluya! Sihitaji mwanaume anayeweza akanikimbia wakati wa shida. Sihitaji mwanamke anayeweza kunikimbia wakati wa shida. Nahitaji mwanamke anayeweza kulia pamoja nami saa ya kulia kwangu, anayeweza kupita pamoja nami saa ya mapito yangu, anayeweza kuwa pamoja nami saa ya dhiki zangu. Mwanamke aliye mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Nahitaji waumini ambao ni sahihi, wanaoweza kulia pamoja na mimi saa ya kulia kwangu, wanaoweza kuomba pamoja na mimi saa ya kuomba kwangu, wanaoweza kutembea na mimi katika ugumu wowote, tupite pamoja kwenye magumu, kwenye furaha tufurahi pamoja. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini wale ambao wanaweza kukukimbia kwenye magumu, hao sio watu sahihi. Wale wanaoweza kukusema vibaya kwa sababu ya udhaifu wako, hao sio watu sahihi. Tunahitaji mtu ambaye hawezi kukukimbia kwa sababu ya udhaifu wako, atakubeba kwenye madhaifu yako, atakuombea kwenye madhaifu yako, atakutia moyo kwenye madhaifu yako, mpaka hakikishe umevuka. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini mtu anayekukataa kwa sababu ya udhaifu wako, anayekusema vibaya kwa sababu ya udhaifu wako, hana msaada, huwezi kuvuka naye. Hatuhitaji mtu wa namna hiyo, in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kwenye Luka sura ya 22 mstari wa 28 Yesu anawaambia wanafunzi wake, Luka 22:28 anawaambia, nanyi ndio mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Maana yake nilipojaribiwa hamkukimbia, mlikuwa pamoja na mimi. Tuliona njaa pamoja, tulishiba pamoja, tulikamatwa pamoja, tulinyanyaswa pamoja, tuliteswa pamoja, tulitukanwa pamoja. Ninyi ndio mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Jesus. Ndio maana wenzetu Waswahili wanasema a friend in need is a friend indeed. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo na Sila wakatoka kwenda mji unaitwa Sham, wakaenda kutoka pale mpaka Kilikia. Sura ile Matendo ya Mitume sura ile 15. Nakupa historia kidogo. Walivyotoka pale wakaenda katika mji unaitwa Derbe. Walivyotoka Derbe wakaenda Listra ambako walimchukua Timothy, walimrecruit Timothy. Wakaenda naye katika huduma, wakamchukua katika timu yao. Wakaenda mji unaoitwa Troa, na kote huko wanasimama wanawaimarisha watu wa Mungu katika imani kwa neno la Bwana. Wanaihubiri Injili, watu wanatiwa moyo, watu wanatiwa moyo, wanafundisha mafundisho ya imani. Na walipokuwa katika mji wa Filipi sasa, Filipi, wakawa wanaenda kusali kama kawaida yao. Kijakazi mmoja akawa anapiga makelele nyuma yao kwamba hawa ni watumishi wa Mungu kweli kweli wanaoihubiri habari ya wokovu. Hawa ni watumishi wa Mungu kweli kweli wanaoihubiri. Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi. Lakini yuko pamoja na wakina Paulo, ila hayuko upande wa wakina Paulo. Yuko pamoja na wakina Paulo, ila mfumo wake wa ibada sio kwa Mungu aliye hai. Japo maneno yake ni mazuri, lakini roho aliyobeba ndani yake ni roho ya uaguzi. Paulo akakerwa sana, akageuka namna hii, akamwangalia, akamwambia, pepo mchafu, mtoke huyo. Lile pepo la uaguzi likamtoka. Sasa kumbe lile pepo la uaguzi lilikuwa linamilikiwa na watu fulani wa mji huo, wazee wa mji huo. Lilikuwa lile pepo linawapatia fedha nyingi, fedha nyingi. Kama leo hii tu unavyoona baadhi ya watu watumishi wa Mungu wanavyotumia mapepo ya utambuzi kuchukua pesa nyingi za watu, kwamba wewe umelogwa sijui na nini, mtu anatoa 500,000. Wewe sijui umefanya nini, pepo la utambuzi. Kajuaje mambo yangu, kajuaje? Pepo la utambuzi, Biblia inasema lilikuwa linawatengenezea fedha nyingi, kama ambavyo sasa watu wanatengeneza fedha. Sasa Paulo alipomkemea yule pepo akamtoka, hakujali uzuri wa maneno ya yule mama. Maneno yanaonekana kama ni mazuri, lakini roho iliyo ndani ni kinyume na Mungu anayemtumikia.
Ndio maana si mara zote tunahitaji kupokea sifa tunazopewa na watu. Lazima tuwe waangalifu sana, kwa sababu sio kila sifa ni sifa genuine. Kwa hiyo wale mabwana walipoona sasa biashara yao imekufa, wakamkamata Paulo na Sila wakawatupa gerezani. Funga minyororo, tupa gerezani. Paulo na Sila walipoingia gerezani wakaanza kusifu na kuabudu. Wakaanza kuimba. Hawakukata, wakaanza kuimba. Walivyoanza kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu mfumo wao wa ibada ulikuwa ni kwa Mungu aliye hai. Walipoanza kumwabudu Mungu mwenyewe alishuka. Ndio maana nakwambiaje, Paulo na Sila hawakuwa wanasikitika kwa sababu wanataka sana kutoka gerezani, kwamba Mungu, kwa nini tumefungwa? Kwa nini tunaonewa? Hiyo kwao haikuwa issue. Issue kwao ilikuwa kumwabudu Mungu aliye hai, alafu Mungu ndio aje ashughulike na matatizo yao, sio kuanza matatizo yao. Hapana, hiyo ni ibada ya sanamu kama walivyofanya wana wa Israeli. Wao hawakuangalia shida yao kwamba wako gerezani, walijua kwamba tutamwabudu Mungu tukiwa gerezani, tutamwabudu Mungu tukiwa nje ya gereza, tutamwabudu Mungu tukiwa wagonjwa, tutamwabudu Mungu tukiwa wazima, tutamwabudu Mungu tukiwa nacho, tutamwabudu Mungu tusipokuwa nacho. Oh, ni Mungu wa kuabudiwa katika nyakati zote. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo wakaanza kumwabudu Mungu aliye hai, wakaanza kumsifu Mungu. Alipoona namna hiyo, akatuma malaika wake, akashuka, akawafungua ile minyororo namna hii, fungua hilo gereza, alafu wanatoka namna hii. Walipotoka, yule mlinzi wa gereza, mkuu wa gereza, anatazama namna hii, akaanza kutetemeka, anaanza kutetemeka. Maana yake mlango haujavunjwa, hakijaharibiwa chochote, silaha ziko hivyo, lakini wanaume wanatoka namna hii. Akaangalia, unajua, akajua sasa ndio kibarua kimekwisha. Manake kama wafungwa wametoroka gerezani, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Paulo akamwambia usiogope, sisi tuko hapa, hamna mtu yoyote aliyotoroka. Alivyoona namna ile akawauliza, ndugu zangu, huyu Mungu amejidhihirisha, nimemuona dhahiri, nimemuona, nifanye nini sasa, nifanye nini? Paulo akamwambia, muamini Bwana Yesu na wewe na nyumba yako mtaokoka. Haleluya kwa mwana kondoo. Mimi nakwambia mtu asicheze na mfumo wako wa ibada kwa Mungu aliye hai, maana ni Mungu ambaye akiabudiwa anashuka, na akishuka anafanya mambo ya vishindo mpaka wanaokuzunguka wataona na watajua kwamba oh, yuko Mungu katika Potters, oh, anayotenda ishara na miujiza. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo usiku ule wanatolewa wanapelekwa katika mji walivyokuwa wametoka pale gerezani, Paulo na Sila wakaelekea katika mji wa Tesalonike, wakahubiri kule Tesalonike, lakini wakaletewa fujo kwenye ile sura sasa ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9, wakaletewa fujo. Sasa ilibidi watoroke usiku ule, wanatolewa wanapelekwa katika mji wa Beroya. Watu wakawa kule Beroya wako tayari kupokea neno la Bwana, lakini maadui waliposikia na wao wakaenda Beroya, wakaanza kuleta fujo kule Beroya. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 mpaka wa 15. Ikabidi sasa, na lengo lao walikuwa wanataka kumuua Paulo, ikabidi sasa Paulo atoroshwe. Ndipo akatorokea usiku ule, akatorokea Athens. Alipofika Athens ndiyo sasa anawasubiri. Ndipo nasema alipokuwa akiwangojea wenzake. Wenzake akina nani? Timotheo pamoja na Silas ambao aliwaacha kule Beroya. Yeye sasa yuko Athens akiwasubiri wenzake, akasema ngoja nitembee tembee mjini niangalie mji ukoje. Kwa hiyo alipokuwa anapita mjini ndipo akaona masanamu, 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 akachukizwa sana, manake alijua kwamba hapa watu hawa hawamjui Mungu wanaomwabudu. Kwa hiyo akaanza kuhubiri kwenye masinagogi, anapita masokoni, anabishana na wale watu, kwa sababu watu wa Athens walikuwa ni watu wasomi, walikuwa ni watu watafiti, watu wenye kujiuliza maswali. Kitu kigeni kikija hawakipokei, lazima wakichanganue. Kwa hiyo Paulo katika kuhojiana na watu kule akakutana na makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza linaitwa Wastoiko na kundi la pili linaitwa Waepikureo. Hawa ni walikuwa watu ambao wamepewa, wana religious authority, wana mamlaka yale ya kidini. Vitu vigeni vya kidini vikija, wao ndio wataamua, watasema hiki ndio, lakini hiki hapana. Umeona, hiki hapana. Lakini hawa sasa hawa Wastoiko, Stoics, hawa waliamini katika Mungu, lakini si Mungu aliye hai. Waliamini katika Mungu kwa maana ya kwamba ulimwengu ndio iliyokuwa inaonekana kama ndio roho ya kimungu hivi inayoamua hatima yao, kwamba kuna Mungu fulani katika ulimwengu, hiyo roho ndio inaamua hatima yetu. Kwa hiyo hawakupenda starehe hawa wala kutimiza matakwa yao, kwa sababu walijua kuna kuwajibika kwa huyo Mungu waliokuwa wanamwamini. Lakini ni kundi la pili, Epicureans, hawakuwa wanapinga kuwepo kwa Mungu, hawakuwa wanapinga, ila walikuwa wanaona kuwa Mungu hahusiki na maisha yao. Mungu yupo lakini hahusiki na maisha yao. Wao watakuwa walevi, watakuwa wazinifu, watakuwa wachawi. Hii ni biashara yetu. Mungu wewe usishughulike na maisha yetu. Na kundi hili la pili hili watu wengi sana wapo makanisani. Hawataki kuonywa, hawataki kuambiwa, hawataki kuguswa. Yaani mchungaji asiwaguse wala Mungu asiwaguse. Mambo yao ni ya kwao. Wakitaka kufanya uzinzi haya, wakitaka kulewa pombe haya, wakitaka uchawi haya, wakitaka sijui ukahaba haya, chochote wanachotaka, kwamba Mungu tunaamini upo, lakini usiguse maisha yetu. Tunaamini upo, lakini mchungaji usiguse maisha yetu, usiguse. Usiguse. Na ukigusa ni shida, ugomvi. Kwa hiyo kuna Mungu, lakini Mungu asiyetakiwa ajihusishe na maisha yao. Watu wanaenda kanisani, wanaamini kuwa Mungu yupo, lakini hawaamini kuwa Mungu huyo anaweza kugusa maisha yao nao wakabadilika. Mungu ndugu zangu asiyegusa maisha yetu na kutubadilisha, huyo Mungu mimi simtaki. Hana faida kwangu, hana faida. Hawa waliamini kuwa baada ya kufa hakuna kinachoendelea. Ndio maana walikuwa wanaishi irresponsibly, kwa sababu unajua mimi namaliza hapa hapa duniani, nalewa hapa na kunywa hapa, nikishakufa biashara imeisha, kwa sababu siwajibiki kwa mtu yoyote, siwajibiki kwa Mungu yoyote. Kwa hiyo hiyo iliwafanya wawe na maisha ya hovyo sana, hovyo sana. Sasa utaona kesho au kesho kutwa, utaona kule mbele anavyotueleza kwamba huyu Mungu tunaotakiwa tumjue kwamba ni Mungu mtoa hukumu. Hawa jamaa hawajui. Hawa jamaa hawajui. Tutakupeleka kesho na kesho kutwa tunapomalizia utaona. Sasa fikiri watu wa aina hii ndio walikuwa wametawala mji. Watu wenye mawazo ya aina hii na imani za namna hii ndio wametawala mji. Wamejaa makanisani, wamejaa kwenye maofisi, wengine ni wachungaji, wengine ni wazee wa kanisa, watu wenye mentality za namna hii. Hilo kanisa linakuwaje? Hizo imani za watu zinakuwaje? Walifikia mahali mpaka wakakubaliana kwamba sasa madhabahu hii tuandike tu kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Sasa that was a grievous mistake. Uhai wa kimahusiano kati ya Mungu na watu wake unategemea sana, jambo la kwanza, watu kumjua Mungu anayemwabudu. Watu wasipomjua Mungu anayemwabudu, uhai wa kimahusiano kati ya watu na Mungu unapotea. Matokeo yake watu wataishi wanavyotaka kwa sababu hawana maelekezo. Hawana maelekezo. Uhai wa kimahusiano kati ya Mungu na watu wake unategemea moja, watu kumjua Mungu. Lakini mbili, nguvu ya madhabahu. Uhai wa kimahusiano kati ya watu na Mungu Unategemea nguvu ya kimadhabahu. Ndio maana shetani akija, kitu cha kwanza hapambani na Mkristo mwingine, anapambana na madhabahu, ahakikishe ameondoa nguvu ya kimadhabahu. Ndio maana kwenye Walawi sura ya 6 Mungu anatoa maagizo kwa Walawi, anawaambia nanyi mtachochea moto wa madhabahuni usizimike. Kila alfajiri lazima muhakikishe mmeingia, mnatoa majivu. Najua sisi tulikuwa tunapikia kuni, tunajua majivu yakijaa kwenye jiko pale, moto hauwaki, unazimika. Kwa hiyo unachukua ile kijiti kimoja kile cha kuni, unatoa jivu hivi, unatoa jivu, unaingiza kuni, utashangaa moto unakwenda namna hii. Kwa hiyo kazi ya makuhani ni kutoa majivu yanayozimisha moto wa Mungu aliye hai. Na majivu wakati wetu wa sasa ni dhambi. Dhambi ndiyo zinazozimisha moto wa Mungu aliye hai kwenye madhabahu yake. Kama hilo kanisa litakuwa na watu makahaba, kama hilo kanisa litakuwa na watu wachawi, kama hilo kanisa litakuwa na watu waliobeba viti vya miungu, oh, madhabahu, moto wake utazimika. Na ndiyo maana tunawaambia siku zote, maombi hayatakiwi yakauke usiku na mchana. Lazima moto wa madhabahuni uwe unawaka daima, ili tukiliitia jina la Bwana Mungu wetu, yeye ni moto ulao, ashuke alambe miungu yote ya giza. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu inategemea aina ya Mungu anayeabudiwa katika hiyo madhabahu. Ndio maana nimekuambia shetani akija hapa atahakikisha anaharibu mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mtabakia na taratibu tu, lakini yule Mungu haabudiwi inavyotakiwa, kwa sababu yeye anakuwa tayari kashapata nafasi, na kwa sababu hiyo anakuwa ameondoa nguvu ya kimadhabahu, kwa sababu nguvu ya madhabahu inategemea aina ya Mungu kwenye huyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana Elia alipotengeneza madhabahu akawaambia waweke ile dhabihu, akawaambia muiteni Mungu wenu, muiteni Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu wao hakuwa na nguvu, mpaka Elia anawaambia au Mungu wenu ameenda likizo, au Mungu wenu amelala, muamsheni basi, muamsheni. Waliposhindwa, Elia akawaambia ngoja niwaonyeshe show. Akawaambia, Mungu uliye hai, na ijulikane na watu wote wa mji huu ya kwamba yuko Mungu katika Israel, na kwamba mimi ni mtumishi wako, na kwamba ninafanya mambo haya kwa neno lako. Bwana utusikie, ukajibu kwa moto, maana Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Mungu aliposikia tu namna hiyo hakukawia, moto ukalamba kila kitu namna hii. Elia akasema, haya, Mungu wenu na ninyi wote ni feki, kamata hao, kamata hao, chinja hao wote, chinja hao wote. Oh, haleluya kwa Mungu aliye hai. Saa ambayo Mungu anajidhihirisha, mimi nakwambia miungu yote, miungu yote itamuinamia Mungu aliye hai. Saa ambapo madhabahu ya Mungu aliye hai inatema moto, mimi nakwambia hakuna mchawi atakayesimama, hakuna mganga atakayesimama, hakuna, wote watasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na waganga watasema Bwana ndiye Mungu, wachawi watasema Bwana ndiye Mungu. Kwa sababu gani? Wamemuona Mungu aliye hai, wameshuhudia nguvu zake, ya kwamba ana nguvu kupita miungu yao. Haleluya kwa mwana kondoo. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu inategemea aina ya Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu. Sasa kama Mungu hajulikani, madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kama Mungu hajulikani, hiyo madhabahu ina nguvu gani? Hiyo madhabahu ina nguvu gani? Paulo anasikitika, ndio kuna kitu kinamisi hapo, kinamisi. Madhabahu nyingi leo hii zimepoteza nguvu kwa kuwa wahudumu pamoja na waabudu hawamjui Mungu wanayemwabudu. Sasa kama hamumjui Mungu mnayemwabudu, wahudumu na nyinyi waabudu, hiyo madhabahu nguvu yake iko wapi? Lakini tukimjua Mungu tunayemwabudu, I'm telling you, tutafanya yale yatupasayo.
Tukifanya yale yanayotupasa, Mungu hana sababu, anashuka kama moto, anashuka kama moto. Kwa hiyo wahudumu wa madhabahu na waabudu wanaposhindwa kumjua Mungu aliye hai, connection kati ya Mungu na madhabahu inakuwa haipo. Na connection ikiwa haipo, usitegemee kumuona Mungu. Hakuna. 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 Sasa uwezo wa madhabahu pamoja na Mungu unategemea pia aina ya wahudumu katika hiyo madhabahu. Nguvu ya madhabahu au uwezo wa madhabahu unategemea aina ya Mungu kwenye hiyo madhabahu. Lakini pili, unategemea pia aina ya watumishi au wahudumu katika hiyo madhabahu. Katika hiyo madhabahu. Wanamheshimu huyo Mungu kwa kiwango gani? Wana connection na huyo Mungu kwa kiwango gani? Wanampa nafasi huyo Mungu kwa kiwango gani? Ndiyo maana wale vijana Hofni na Phineas walikuwa ni makuhani, watoto wa kuhani Eli, kwenye Samueli wa kwanza sura ya pili, ya tatu, ya nne pale. Mungu aliamua kuwafuta kwa sababu madhabahu ilikuwa imepoteza nguvu, kwa sababu hakukuwa na connection kati ya Mungu na watumishi wake wa kwenye ile madhabahu, kwa sababu walikuwa ni waasherati, walikuwa ni wazinifu, wanafanya mambo hayo kanisani. Mungu akasema na wafuta, alafu akainua kuhani anaitwa Samuel. Angalia madhabahu ilivyorejesha heshima yake. Angalia madhabahu ilivyorejesha nguvu yake, kwa sababu kulikuwa na connection kati ya Mungu na mtumishi anayehudumia madhabahu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani akija, kitu cha kwanza ni kuvuruga watu wa madhabahuni, watu wa madhabahuni. Akishawavuruga hao, anapoteza nguvu ya kimadhabahu. Akipoteza nguvu ya kimadhabahu, kundi zima halina mahali pa kwenda. Haliwezi kukua, haliwezi kukua. Ndio maana tuombeeni sana watu ambao tuko madhabahuni. Tuombeeni. Vita yetu sio ndogo. Vita yetu sio ndogo. Wengine wanatumwa waje tu, sio kusali, lakini kufanya vita na watumishi wa madhabahuni. Unaona wachungaji wanaanguka kwenye zinaa, wachungaji sijui wanaanguka kwenye nini. Wengine wanachekelea ndio wanapata story. Usisikie vizuri. Ni huzuni, ni huzuni. Kwa sababu ni mkakati wa shetani wa kuua watumishi wa Mungu. Roho ile ya Yezebel ya kuhakikisha madhabahu zinakuwa butu, zinakuwa hafifu, hazitemi zile cheche ambazo Mungu anataka zitemwe ili kuponya watu wake. Kwa hiyo wanashambuliwa watu wa madhabahuni, watu wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa, alikuwa kipindi fulani wakati huo ndio anachanua chanua kwenye huduma, akatumwa mtu aende akamshughuli akamzime. Kwa hiyo ibada imefanyika namna hii, watu wanapeana mkono, yule binti aliyetumwa na mavitu vitu vyake ndio anakuja namna alivyokuja, anataka kumpa mtumishi mkono, Roho Mtakatifu akamwambia usimpe mkono. Alivyoacha namna hii, pepo likalipuka saa hiyo hiyo. Piga makelele kabisa, ambia leo ndio tulikuwa tunakumaliza. Leo ndio tulikuwa tunakumaliza. Ndio tulikuwa tunafuta huduma yako kabisa. Unafuta huduma yangu, nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Shida ni kama walivyofanywa kina Paulo. Walipigwa kwa sababu waliharibu biashara ya watu na maroho yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anawaambia mnaonekana kwamba ninyi ni watu wa dini sana, lakini kuna kitu kinamisi kwenu. Kuna kitu kinamisi. Kuna kitu mlipaswa kukipata, lakini madhabahu haina nguvu. Hezekia anasemaje alipokuwa akilia kwa nabii? Anawaambia watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hatuna nguvu ya kuwazaa, hatuna nguvu ya kuwazaa. Mambo yako tayari kutokea, lakini hatuna nguvu ya kusukuma hayo mambo, hatuna nguvu ya kupushi. Ndio maana Mungu anahitaji watu wanaoweza kuamka saa 8 za usiku, wakasukuma mpaka tukaona matokeo, wakasukuma huyo mtoto mpaka mtoto akazaliwa. Lakini kama hatuna nguvu ya kuwazaa watoto, watoto wako tayari, kama hatuna nguvu ya kusukuma. Unajua.
Mtoto anaweza akaua mama, anaweza akaua mama huko tumboni kama hakuna nguvu ya kupush. Oh, katika ulimwengu wa roho mambo yako tayari kutokea mahali hapa, lakini tunahitaji nguvu ya kusukuma, ya kusukuma ili watu waokolewe, ili watu waache mambo ya giza, ili watu wamrejee Mungu aliye hai. Hayo matokeo yako tayari, lakini yuko wapi mtu anayeweza kusukuma? Yuko wapi mtu mwenye nguvu ya kupushi kwa maombi namna hii mpaka kuona hayo matokeo? Oh, Bwana tujalie neema katika Roho Mtakatifu. Madhabahu lazima iwe na Mungu anayejulikana. Kama madhabahu ina Mungu anayejulikana, kazi ya kuhani ni rahisi tu. Ukisema katika jina la Yesu pona, unapona. Katika jina, kwa sababu Mungu anajipigania yeye mwenyewe, anajipigania mwenyewe. Lakini ukiona kuna kusitasita kwenye mambo hayo, Paulo anawaambia Mungu mliyemkosa kwa muda mrefu, ambaye mmekuwa mkimwabudu bila kumjua, mimi nimekuja kumfunua huyo Mungu. Nimekuja kumfunua huyo Mungu. Mmemwabudu kwa muda mrefu bila kumjua. Mimi nimekuja ili kumfunua huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wanangu, jioni hii ya leo twende mbele za Mungu aliye hai. Mbele za Mungu aliye hai, kurekebisha mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Kama mfumo wetu wa ibada ni wa kuabudu miungu, si unajua unaweza ukawa hapa kanisani, kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea anasema kwamba mwache huyu ni wa kwetu, huyu ni kiti chetu, kiti chetu hiki, anaharibu haribu sana mambo yetu, lakini yupo kanisani. Kwa hiyo lazima ung'ang'ane wewe mwenyewe kuharibu huo mfumo wa ibada kwa miungu ya kwenu, miungu ya kabila lenu, miungu ya ukoo wenu, miungu ya familia yenu. Usimike mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, ninakuja kukikaribia kiti chako cha rehema. Sihitaji kukaribia kiti cha mizimu. Sihitaji kukikaribia kiti cha miungu ya kabila letu. Ninahitaji kukikaribia kiti chako cha rehema. Wewe Mungu uliye hai ndiyo ushike hatma ya maisha yangu. Kwa hiyo ni kwenda kwa toba mbele za Mungu aliye hai. Lakini jioni ya leo ikumbuke madhabahu ya Mungu aliye hai na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewachagua na kuwapaka mafuta katika nyakati kama hizi, kwamba e Bwana walinde, wazungushie wigo wa moto, adui asiwapate, wasiingiwe na roho ya upotofu, wasichezewe, ili madhabahu yako kuwe na connection kati ya wewe Mungu na madhabahu yako. Omba kwamba moto wa madhabahuni usizimike, usizimike. Omba kwamba Mungu akupe watu sahihi na Mungu atuletee watu sahihi watakaoweza kulisukuma kusudi la Mungu aliye hai. Glory be to God. Ningekuwa ndio mimi ningeshasimama kwa miguu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa sababu neno lako e Bwana haliji bure. Likija linakuwa limebeba makusudi. Likija linakuwa e Bwana limebeba mambo ambayo e Bwana linataka kuyatimiza. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, wana wa Israeli walipoharibu mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai, Musa aliomba toba na rehema ili kurekebisha ule mfumo e Bwana. Baba mtakatifu, mimi na wenzangu hawa wote tunaomba toba na rehema e Bwana, kwa sababu ya mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai ulioharibika kwenye kanisa la Tanzania. Mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai umeharibika kwenye kanisa la Tanzania. Tuko makanisani lakini tunaabudu miungu mingine. Tuko kanisani lakini tunaabudu miungu ya madhehebu yetu, miungu ya makabila yetu, miungu ya machifu, na tunakuacha Mungu uliye hai. Kwa sababu hiyo e Bwana, tabia zetu zimekuwa hazifanani na wewe Mungu aliye hai. Fikra zetu zimekuwa hazifanani na Mungu aliye hai. Baba, tunaomba toba na rehema. Nafsi zetu zimeharibika e Bwana. Baba uturehemu, Baba uturehemu.
Haribu mfumo wa ibada kwa miungu, e Bwana mabwana. Tunaharibu katika jina la Yesu Kristo mfumo wa ibada kwenye kila familia kwa miungu, e Bwana mabwana, ya makabila na miungu ya waganga, e Bwana. Tunaharibu mfumo wa ibada, e Bwana, kwa miungu ya giza, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Watu wanakwenda kanisani lakini nyumbani wameacha misukule. Watu wanakwenda kanisani lakini wametoka kwa waganga wa kienyeji. Watu wanakwenda kanisani wanamtaja Yesu Kristo lakini wanajua kwamba wao ni wachawi. Oh, watu wanakwenda kanisani wanamtaja Yesu Kristo lakini wamevaa hirizi. Watu wanakwenda kanisani wanamtaja Yesu Kristo lakini wamefukia mapembe kwenye nyumba zao. Oh, ni Mungu gani tunayemwabudu? Baba, tunaomba mfalme wa wafalme, mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai ukarejee kwenye taifa hili. Mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai ukarejee kwenye nyumba za ibada. Mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai ukarejee kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Maana e Bwana mabwana, ustawi wa maisha yetu Bwana umefungamanishwa na mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa mifumo yote ya ibada kwa mashetani na iharibike kwenye eneo hili e Bwana. Tunafunga na kuharibu mifumo yote ya ibada kwa mashetani, mifumo yote ya ibada kwa mizimu, mifumo yote ya ibada kwa waganga, mifumo yote ya ibada e Bwana mabwana kwa miungu. Tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba mtakatifu, madhabahu zote zinazopromoti ibada za kipepo Baba naziangamizwe kwa moto wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunaitangaza madhabahu moja tu ya Mungu aliye hai. Baba, ukashuke kwa moto na kulamba madhabahu nyingine zote, na kulamba miungu mingine yote, na kulamba Bwana mashetani mengine yote, na kuharibu viti vya enzi vyote. Oh Bwana, wakuu wa giza hili tunawashusha, tunawashusha, tunawashusha katika jina la Yesu Kristo. Wakuu wa giza hili, wakuu wa anga hili, kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu mamlaka zao, tunaharibu mamlaka zao. Pepo mahali ulipo, mahali ulipo, moto, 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 moto wa Mungu aliye hai, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo dhidi ya madhabahu zinazopromoti ulevi, moto wa Yesu Kristo dhidi ya madhabahu zinazopromoti ushoga, moto wa Yesu Kristo dhidi ya madhabahu zinazopromoti usagaji, moto wa Yesu Kristo dhidi ya madhabahu zinazofunga fahamu za watu, moto wa Yesu Kristo, shuka moto, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Kamata hiyo miungu, kamata hiyo miungu, chinja hiyo miungu, haribu hiyo miungu, haribu hayo mapepo, haribu hayo majini, haribika kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za magonjwa zinazotesa watu wa Mungu, mapepo yanayoleta pressure, mapepo yanayoleta kisukari, mapepo yanayoleta mauti, mapepo yanayodhoofisha kazi ya Mungu, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa. Mapepo yanayoharibu vijana wa kiume, mapepo yanayoharibu vijana wa kike, mapepo ya ulevi, mapepo ya zinaa, haribika sasa, haribika sasa. Mapepo yanayoharibu watumishi wa Mungu, ile roho ya Yezebel, ile roho ya kikahaba, toweka kwa jina la Yesu, haribika kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa mtakatifu, oh, linda watumishi wako, linda wajoli wako e Bwana, kwa moto wa Yesu Kristo. Linda watoto wako e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba utuletee watu sahihi, utupe watu sahihi e Bwana, watakaoshikamana na sisi katika kulitimiza kusudi lako e Bwana. Wale watu ambao sio sahihi, oh Bwana, ukawaondoe kwa majira yako na kwa wakati wako e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, moto wako ukazingire Bwana mabwana madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Hasira za miungu migeni oh, zikakutane na hasira yako Mungu uliye hai. Oh Bwana mabwana na Mungu wa miungu, na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu katika portals, oh, anayetawala mbingu na nchi, Mungu ambaye ni moto ulao, na miungu yote ikamuinamie Mungu.
Aliye hai. Miungu yote na mawakala wote wa giza wakaseme Bwana ndiye Mungu, wakaseme Bwana ndiyo Mungu, wakaseme usiku wa leo Bwana ndiyo Mungu, wakaseme jioni ya leo Bwana ndiyo Mungu, wakaseme jioni ya leo Bwana ndiyo Mungu. Tunazifungua familia zilizoharibu mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Tunazifungua hizo familia wakamwabudu Mungu aliye hai. Tunafungua maisha ya watoto wa kike, tunafungua maisha ya watoto wa kiume, tunafungua maisha ya watu wa mji huu, tunafungua maisha ya watu wa mji huu waliofungwa na miungu kwa damu ya mwana kondoo. Haribika miungu ya giza, funguka kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya dini, roho ya dini, tunaipiga kwa damu ya mwana kondoo. Funguka kwa damu ya mwana kondoo, funguka kwa damu ya mwana kondoo, funguka kwa damu ya mwana kondoo. Huwezi kuharibu kizazi chetu kwa damu ya mwana kondoo. Eneo hili linatawaliwa na Mungu aliye hai. Taifa hili la Tanzania linatawaliwa na Mungu aliye hai kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa uponyaji wako. Baba, asante kwa nguvu zako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa moto wako. Baba, asante kwa uzima. Baba, asante kwa uweza. Baba, asante kwa wokovu. Baba, asante kwa maongezeko. Baba, asante kwa nguvu za kuzaa na kuleta matokeo uliyoyakusudia kwa damu ya mwana kondoo. Baba, jioni ya leo tunapotoa sadaka zetu tunaungamanisha na damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, kwa sadaka hii na damu ya Yesu Kristo ukaimarishe mifumo ya ibada kwenye maisha yetu, mifumo ya ibada kwa Mungu aliye hai kwenye familia zetu. Baba, tukawe na amani. Baba, tukawe na furaha. Baba, tukastawi. Baba, tukaimarike. Baba, ukalibariki kanisa hili liwe la makimbilio kwa watu wengi, watu wakaje na kuponywa, watu wakaje na kufunguliwa, watu wakaje na kukuona Mungu uliye hai kwa damu ya mwana kondoo. Tunatangaza ni jioni ya baraka, tunatangaza ni jioni ya ushindi, tunatangaza ni jioni ya kufunguliwa, tunatangaza ni jioni ya uponyaji kwa Mungu aliye hai. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, utupe tena neema ya kukutana siku ya kesho kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.